Mambo vipi? Mambo vipi vipi vipi? Karibu sana katika live yetu ya siku ya leo. Nikukaribishe sana katika kipindi chetu cha siku ya leo. Kwa kweli nina furaha kubwa sana leo kwa sehemu ya hii live. Karibu sana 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 sana. Hongereni sana wote ambao mnazidi kuendelea kuingia. Hongereni mno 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 wote ambao mnazidi kuingia. Karibuni sana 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 sana. Leo ni siku moja muhimu sana ambayo nataka tumjadili kuku. Nataka tumjadili kuku. Comment hapo chini kama umefurahia kuwa sehemu ya kipindi cha siku ya leo. Nitafurahi sana kuona comment yako. Lakini nina appreciate sana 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 kwa wewe kuwa sehemu ya project yetu kwa siku ya leo. Karibu sana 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 sana. Naomba nikusikie. Naomba nikusikie. Unanisikia huko uliko? Unapata kipindi kinaenda? Nitafurahi sana kusikia kama hichi kipindi kinaenda. Karibu sana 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 sana. Andaa kalamu na karatasi kama umekuwa na ndoto ya kuku, mradi wa kuku. Leo katika somo letu tutakwenda kuangalia kitu kinaitwa kanuni saba. Tutakwenda kuangalia kanuni saba za kutunza kuku katika sehemu ndogo bila kupata hasara. Tutakwenda kuangalia kanuni saba za kutunza kuku katika sehemu ndogo bila kupata hasara. Okay, huyu anasema ananisikia. Safi sana kama mnanisikia. Na wengine mnasemaje? Mnanisikia huko mliko? Mnanipata huko mliko? Nitafurahi sana kuona kama mnanipata, kama mnanisikia. Mshtue rafiki yako, mwambie atie timu. Okay, karibu sana katika live yetu ya siku ya leo. Leo tutakuwa katika episode namba 20 kwa mfululizo wa masomo ambayo tumekuwa tukiendelea kujifunza. Na wewe ambaye ndio kwanza labda unajiunga na sisi, nikukumbushe tu kwamba tumekuwa tukiendelea kujifunza mara kadhaa, na uzuri kwa sababu tunafahamu umuhimu wa haya masomo huwa tunayatunza. Tunayatunzaje? Tuna channel yetu ya YouTube, unaweza ukaenda, inaitwa Profitable Farm TZ. Jambo la msingi ni moja tu, ukiamua kuwa mwanafamilia, subscribe your channel, kisha baada ya hapo anza kujifunza masomo kwa episode. Leo tuko episode namba 20. Lolote ile unaweza ukalisikiliza, ila jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba unajua wenzako tumejadili nini katika vipindi ambavyo vimepita. Leo tutaangalia somo linasema kanuni saba za kutunza kuku katika sehemu ndogo. Kanuni saba za kutunza kuku katika sehemu ndogo. Nachotamani kutoka kwako ni kuhakikisha kwamba una mahali pa kunoti, kwa sababu tutakwenda kujadili vitu ambavyo siamini kama utavinukuu vyote kwenye akili yako. Okay, basi tuanze. Karibu sana. Kuna kitu ambacho nilikuwa najaribu kujiuliza nikasema nikipata nafasi ya kuongea na wewe nitaweza kushare. Unajua maisha ni mawazo ambayo kila siku unafikiri, lakini maisha ni mawazo ambayo unajifunza mara kadhaa. Nilikuwa nimekaa sehemu fulani nikasema ukiangalia mradi wa bustani na mradi wa kuku, ni njia ambayo inatupeleka kwenye mafanikio, au sio? Yaani ni njia ambayo inatupeleka kwenye mafanikio, au kwa lugha nyepesi tunaweza kusema ni chombo ambacho unakichagua wewe kuelekea kwenye mafanikio fulani ambayo unatamani kuweza kuyafikia. Aha, sasa basi maana yake nini? Maana yake inakuwa hivi, kunakuwa kuna wewe kama dereva, ambao wewe tunaita ni mbeba maono. Yaani dereva siku zote anajua kwamba wapi anaelekea. Yaani hatima wapi anaelekea, kwa maana ya kwamba okay, tuseme tu mbeba maono. Halafu kuna kitu kinaitwa njia ambayo unapita sasa ili uweze kufikia kule ambako unataka kwenda. Sasa hii njia ambayo unapita ndio inaitwa project. Project ni mradi ambao sasa tumeamua sisi kwa mfano kama Profitable Farm tutumie daraja au njia ya kilimo na mifugo. Nafikiri unanipata vizuri. Haya. Sasa kuna kitu kinaitwa mwisho wa siku ni nini? Kuna tofauti kati ya destiny na vision. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Hatima ya yote ni nini katika haya ambayo tunaelekea? Dereva, mradi, hatima yake ni mafanikio. Ukisikia mtu anasema your destiny, anazungumzia mafanikio. Hatima yake ni nini? Yaani mwisho wa siku sasa Nini ambacho kidhihirike? Tunaita mafanikio, tunaita destiny. Sijui kama umenipata ninachojaribu kutaka kueleza hapa. Sasa basi, inakuwa hivi, wewe ndio mwamuzi wa hatima yako. Yaani hatima inakutegemea wewe kwa asilimia zote kabisa. Hakuna namna ambayo hatima yako itategemea mradi. Hapa sana naomba usikize vizuri. Mradi hauna shida, kwa sababu mradi ni chombo, kiko pale tu, kimekaa hapo, kiko tayari kutumika na mtu yoyote ambaye yuko tayari kukielewa chombo na ajue kwamba hicho chombo anataka kimpeleke wapi. Kwa mradi hauna shida. Na ndio maana unaangalia kwamba hatima ni liwadi. Hatima yako ipo tu na yenyewe kama ilivyo. Yaani mafanikio yako yapo yamefichwa sehemu fulani. Ndio maana kwenye maisha yako hakuna mtu anaweza akazuia mafanikio yako, hata awe nani. Ambacho wanafanya huwa wanajaribu kuchelewesha. Sasa katika ule mchakato wa kuchelewesha, ukikubali umeisha. Yaani ukikubali tu umeisha. Wanajaribu kuchelewesha, lakini mafanikio yako yako mahali fulani yametulia, yanakusubiria wewe. Ndio maana sasa unagundua kitu gani? Kuna mtu anashtuka okay, kuna mtu anashtuka ana miaka 20. Kuna mtu anashtuka ana miaka 60. Ukiangalia KFC alishtuka na miaka 65. Lakini akawa bilionea. KFC huyu mtu wa mchoma kuku ameajiriwa, amekuja amestaafu. Story yake inasema story yake yani nakumbuka nilikuwa naisoma sana kipindi cha nyuma wakati tunajitafuta kwenye kuku. Yaani story yake ni kwamba ameajiriwa, amestaafu, amekuja, maisha yamekuwa magumu, amepewa kiinua mgongo ambacho hakimtoshi. Hatima yake ilikuwa ni kujinyonga. Amekata tamaa ya maisha kabisa. Yaani sijui naongea kitu ambacho unajaribu kukisikia. Kakata tamaa ya maisha jamaa, ameamua kujitundika na kamba. Sasa wakati amejitundika, akasema kwa nini nijitundike wakati dunia imebaki na mambo mazuri kiasi hichi? Siwezi kwenda. Lakini akajiuliza swali moja, sasa hata kama nikisema nabaki, maisha ni magumu, nitafanya nini? Akakumbuka kwamba amewahi kuosha madishi, yani kufanya kazi kwenye hoteli. Sasa mimi naweza nikafanya kitu gani ambacho kinaweza kikaleta maana huku duniani? Akakumbuka kwamba anaweza kuchoma kuku, akaungaunga viungo pale, na mwisho wa siku mambo yakawa papa. Ndio jamaa kuacha na mambo ya kamba ya kujinyonga, kurudi duniani na kuanza kupambana, kupigana. Leo tuna Kentucky Fried Chicken duniani, dunia kote. Sasa angalia, mafanikio ya huyu bwana yalikuwepo, yamekaa pale. Issue ilikuwa kwamba yeye yuko tayari kuyapigania. Naomba nikwambie kitu kimoja my friend. Haijalishi umekata tamaa kiasi gani, haijalishi umejiona wewe kwamba ni mtu duni kiasi gani, your destiny, mafanikio yako yako pale, yanakusubiria pale. Ni swala wewe kusema kwamba hata nikikutana na kitu chochote njiani, usikubali. Usipokubali watachelewesha tu mafanikio yako. Ukikubali, Mungu wangu, utaenda kuulizwa kwa Mungu, atasema njoo, pita hapa. Nafikiri utakuwa umenipata vizuri kitu gani ambacho nataka kuzungumzia. Sasa basi, conclusion ni hii hapa. Mwanangu ni hii hapa. Wewe kama wewe sasa hivi ndio unayeamua hatima yako. Naomba pia mcomment hapa kama mnanipata, kwa sababu naona kama mtandao ulikuwa umeyumba afu umerudi. Kama bado unanipata naomba ucomment hapa. Wewe kama wewe ni dereva wa maisha yako. Unatumia chombo chochote ambacho umekiona mbele yako. Sisi tumeamua kutumia chombo cha kilimo na mifugo. Lakini chombo kinakutegemea wewe. Hatima yako inakutegemea wewe. Wewe ndio mtu wa kuamua. Sasa issue inatakiwa iwe hivi. Wewe sasa nisikilize hapa nimalizie afu tuende kwenye kuku moja kwa moja afu tumalize kipindi chetu. Sasa unapaswa kuwa hivi. Namba moja, unabidi ujue kitu kinaitwa why power. Naomba nirudie vizuri. Kitu cha kwanza kabisa nimesema hivi, watu wapo wa kukuzuia, wa kukupinga. Nature ipo, jamii ipo, Kitu ambacho nilikuja kugundua kwenye maisha, afu nilikuwa natafakari wiki iliyopita kwamba Mungu kuna kitu alikitengeneza kwa mwanadamu ambacho kama tukielewa vizuri, angalia wewe, angalia wazazi ambao Mungu alikupitisha kwao kuja duniani, haukai nao muda mrefu kwao. Ina maana ni hivi, kama kwa wazazi wako ulikuta mfumo mbovu ambao hausapoti destiny yako, unakaa muda mfupi. Ukiangalia shule, hulazimishi kukaa shule. Shule inakufanya ujitambue. Ukishajitambua tu, ukishasema mimi nimesha degree fresh, umesha darasa la 6B, sawa. Umesha sijui unaenda kwenye PhD, ni sawa, sio lazima. Alafu ukaachiwa muda mwingi kuishi mwenyewe. Manake ni kwamba Mungu alikutengenezea mazingira ambayo utakaa kwa wazazi wako kidogo, utaamua mwenyewe. Baada ya hapo utaamua sasa wewe mwenyewe upambane na kufikia kwa wewe. Nikasema okay. Nikagundua hakuna mtu wa kumnyoshea kidole. Hakuna mtu wa kusema amesababisha maisha yako yaende kama yalivyo. Hakuna. Nilipogundua hivyo nikasema yaani nitapambana na maisha yangu mpaka kieleweke. Sasa cha kwanza kabisa unahitaji kugundua kuna kitu kinaitwa why power. Naomba nirudie. Cha kwanza unatakiwa kugundua kitu kinaitwa why power. Nguvu ya kwa nini. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ni swali ambalo unatakiwa ujiulize kila siku bila kuacha. Inaitwa why power. Kwa lugha nyepesi tunasema hivi, nguvu ya sababu. Sasa nguvu ya sababu inatokana na kitu cha pili. Kitu cha pili inabidi tunasema hivi, find your fight. Cha pili. Leo nataka nikupe dalili moja nyepesi ya kugundua why yako iko wapi. Yako mambo mengi ambayo unaweza kujifunza, lakini naomba nikupatie sentence moja tu. Namba mbili, unajuaje your why power, sababu yako ya nguvu? Tunasema find your fight, tafuta vita yako. Huku duniani tuna fight, hatujaja huku duniani kutalii, tumekuja kufight. Destiny yako imefichwa mahali fulani, lakini mpaka uishike pale, you must fight. Sasa ili ufikie kwenye destiny, kuna kitu cha kukishinda hapa katikati. Ndio maana inabidi utafute fight yako ni nini, utafute vita yako ni nini. Sasa unajuaje vita yako? Wangapi mko tayari niwaambie vita yenu mnajuaje? Unajuaje vita yako? Na hapo kwenye vita yako ukiipata tu vita yako imeisha hiyo. Yaani ukiipata tu vita yako kwisha habari. Yaani kilichobakia sasa ni wewe ukiamka asubuhi unajua kitu cha kufanya. Ukiamka asubuhi unajua kitu cha kufanya. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinasumbua leo, mtu anaamka asubuhi hajui cha kufanya. Inafika siku imeisha, hizo siku ya leo yani da. Ukiona wewe imefika muda kama sasa hivi unaweza kusema I say yani siku ya leo ilikuwa mbovu. I say siku ya leo ni ya kuchosha. Bado hujajua vita yako. Kwa sababu ukijua vita yako huchoki. Kwa mfano mimi nishajua vita yangu, unafikiri nachoka? Yaani muda ndio utaamua, lakini tunaweza tukaongea mpaka asubuhi. Nishajua vita yangu. Ukijua vita yako hukai uchoke. Ukishaona mtu analalamika, mtu anangunuka, anajuta, analaumu, hajui vita yake. Hajui. Hajui. Mtu anaamka asubuhi anaenda kwenye kazi ambayo haipendi. Hajajua vita yake. Nimewauliza swali, mnataka niwaambie jinsi ya kujua vita yenu? Hamjibu. Rafiki zangu. Wacha mimi niendelee na somo langu, mmekataa. Sikiliza, ukishajua vita yako, nimeruka hiyo vita yako mpaka nione mmeniambia mnataka kujua vita yenu, mnataka kujua, niwaambie siri. Siri, yaani ukijua hii siri my friend, yaani kuanzia kesho. Silaha zako zote unazidirect kwenye vita yako. Yaani nguvu yako yote, akili yako yote, attention yote unaidirect kwenye vita. Yaani unasema vita hii mpaka kieleweke. Oh, naona huyu amesema ndio. Mkifika watano nawapatia, nawaambia. Hii vita mpaka kieleweke. Mpaka kieleweke. Ukijua vita yako imeisha hiyo. Sasa sikiliza, ukishajua vita yako ambayo utaijuaje? Nimeambia mniambie kama mnataka niwaambie. Baada ya hapo una set kitu kinaitwa target. Baada ya hapo una set kitu kinaitwa target. Target. Ukiseti target, target inakusaidia nini? Target inakusaidia kujua kipimo cha vita yako kama umeishinda kwa kiasi gani. Target inaitwa target. Wengine wanaita goal.
Unajua, sikiliza, maisha ni kama mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira, mtu amejua vita yake, alivyojua vita yake anaipeleka. Sikiliza, vita inakupa hasira, inakupa anga. Ngoja kwanza. Haiwezekani. Lazima kitokee. Ile inakupa anga. Sasa tunajuaje, tunapimaje ile anga yako? Tunapimaje ile vita yako? Lazima kuwe kuna ile target. Kwa wenyewe inaitwa goal. Hata kama wachezaji ni wazuri kiasi gani, wana hasira kiasi gani, lakini kama hakuna goal hatuwezi kupima. Ndio maana kwa nini mtu anashindwa kuwa na malengo? Mwaka unaisha, hakuna cha maana kimetokea. Hukuwa na target. Huwezi kuwa na target usipojua vita yako. Huwezi kujua vita yako usipojua huwai yako, usipojua kwa nini yako. Very simple. Hivi vitu vinaendana. Usipojua kitu kimoja kinaharibu kila kitu kwenye maisha yako. Mimi nitaongea we, nitabwabwaja we, fuga kuku, fuga weka bustani. Lakini kumbe naongea natokea, inaingilia huku, yanatokea huku. Hakuna chochote kinatokea. Mwaka wa kwanza huo, wa pili huo, wa tatu huo. Kuna mtu ananifuatilia mimi sasa hivi ana wiki 2, mwingine ana wiki 3, mwingine ana miezi 3, mwingine ana mwaka. Ananionaga tu toka nimeanza na mboga mboga za kwenye magunia, leo niko na vitu vingine tofauti kabisa. Kwa nini huyu mtu habadiliki? Habadiliki kwa sababu hajajua vita yake. Hajajua vita yake. Haya, safi sana. Unaona wengi mmetamani mjue vita yenu. Nisikilize sasa kwa makini. Nikishaambia mcomment, maana yake nataka hicho kitu kiwaingie kwenye damu. Ndio maana nafanyaga hivyo. Sikiliza sasa nikwambie kitu. Rafiki yangu, iko hivi. Nguvu yako ya kwa nini, nguvu yako ya sababu inatokana na kujua vita yako. Vita yako inaweza kuwa kwenye mambo mawili. Namba moja, inawezekana ikawa kwenye kitu unachokichukia. Hiyo namba moja, kwenye kitu unachokichukia. Namba mbili, inawezekana ikawa kwenye kitu unachokipenda. Kwisha. Yaani inawezekana kwenye kitu unachokichukia. Ukiona kuna kitu kwenye maisha unakichukia, vita yako ndio iko hapo. Na wewe ndio wakubadilisha. Rafiki yangu, mimi nachukia umaskini. Oh. Hapana. Yaani umaskini nauchukia. Na umaskini nilianza kuuchukia toka baba yangu siku moja amenunua inaitwa bodaboda. Alipata nafikiri ilikuwa sijui mkopo sijui milioni 2 milioni 3. Tulishangilia. Mpaka kwenye maisha nikajua kwamba mtu mwenye milioni 3 ndio tajiri. Ile pikipiki bwana aliponunua, sasa siku moja jamani, siku moja mimi naitoa, ana haraka amechelewa. Bosi wangu, bosi wangu, alitaja bosi kama mara 50 hivi. Nikasema huyu bosi na maisha yetu ndio haya. Huyu bosi ndio nani anasababisha maisha magumu kiasi hiki? Wakati mimi nakuwa mimi nikajua baba kuna mahali anaendaga siku kuna kitu inaitwa bosi. Ile bosi yule ndio inampaga mshahara. Yaani nilikuwa na saa 5 kuanzia siku ile. Nikasema haya maisha lazima yageuke. Huu maskini hapana. Ai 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 ai. Toka niko darasa la 5. Na niliota kuanzia niko darasa la 5 nikamwambia nitapambana kwenye haya maisha mpaka kieleweke. Cha kwanza kabisa niliamini kwamba ukiwekeza nguvu kwenye shule, yaani ukisoma kwa bidii, babangu alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo alikuwa anatusisitiza soma kwa bidii. Si unataka, unasema hutaki kuwa maskini. Soma kwa bidii. Nikasema nitasoma. Nitasoma. Nilipofika form 2 nikamwambia nitasoma lakini sitaki kufanya kazi kama ya kwako. Sitaki kabisa. Akaniambia wewe utafanya kazi kama ya kwangu. Nikamwambia hapana. Nilipokuja kurealize baadaye mimi nafanya kazi kama ya baba, mimi ni mwalimu. Lakini nilichokuwa sitaki ni mfumo wa kazi wa baba. Mimi napenda kufundisha, napenda kuongea na watu. Hichi kitu napenda mwenyewe, sio kwamba ni kitu ambacho nimepewa na mtu au nimelazimika nataka aongee. Hapana. Hapana. Si kama nielewa. Sasa manake ni kwamba mimi nachukia umaskini. Hiyo ni kitu nakichukia. Kitu ambacho napenda, napenda kushare ideas. Yaani ni kitu ambacho napenda mimi kushare ideas. Na ninaumia sana nikisikia mtu amesema ameshindwa. Umeshindwa vipi? Yaani imekuwaje sasa? Unajua nasubiria mtaji nianze. Umeshataja neno kuanza. Kuanza hakuanza hasira ndani yako mwenyewe. Wewe mwenyewe kutoka ndani yako mwenyewe ndio ukawasha hasira ya kupambana mwenyewe. Nenda kajue kitu gani unakipenda. Kajue kitu gani unakichukia. Baada ya hapo set target. Baada ya hapo set target. Target maana yake ni goal. Weka malengo ya kuaccomplish kila baada ya muda fulani kwenye kile kitu ambacho unataka kukifanya. Na mwisho kabisa, okay.
Kuna mtu anajiuliza sasa, anasema kwamba sasa nimeshaweka target, biashara gani nalipa? Kazi gani nalipa? Ngoja niwape siri, hakuna kazi inayolipa. Hakuna biashara inayolipa kuliko biashara nyingine, usidanganywe. Hakuna taaluma inalipa kuliko taaluma nyingine, usidanganywe. Wakati sisi tunakuwa, tulikuwa tunaambiwa kwamba sayansi ndio inalipa kule kwenye mashule kule. Ukiwa dokta sijui accountant, sijui kitu gani, hamna kitu. Mimi ni mechanical engineer. Sasa hivi nasoma taaluma ambayo naenda kufanya kitu kinaitwa, nitawaambia siku nyingine. Nasomea nini? Sikiliza nikwambie kitu. Hakuna kitu kinacholipa. Kuna tofauti kati ya kutafuta cha kufanya na kuwa mtu sahihi wa kitu unachofanya. Naomba nitumie maneno haya ya Kiingereza. Kuna tofauti kati ya what to do na how to become. Au unaweza kusema what to become. Kuna tofauti kati ya kutafuta nini cha kufanya na wewe unatakiwa kuwa nani ndani ya hicho unachofanya. Sasa kinacholipa sio kazi unayofanya. Kinacholipa ni wewe ni nani ndani ya ile kazi. Ndio maana nikasema hivi, ukishatafuta your why, kitu unachokichukia unachokipenda, set target, halafu kuwa mtu sahihi wa hicho unachofanya, unakuwa unstoppable. Hakuna mtu atakugusa. Hakuna mtu atakugusa. Ndio maana leo kuna tabia hii hapa ya kukopi biashara za watu. Yule jamaa ameanzisha biashara fulani, yule ndio nampa hela, ngoja na mimi nifanye. Kwa nini yule wa mwanzo naye anaweza kaondoka kwenye ramani? Yule alitafuta cha kufanya, hakuwa mtu sahihi ndani ya kazi anayofanya. Mwisho wa siku anaondoka kwenye game. Kwa nini? Na kwanza alianza kuhangaika na watu baada ya kuhangaika na yeye. Vita ya mafanikio haipo nje. Vita iko ndani yako mwenyewe. Naamini kwa huo utangulizi umeelewa kitu gani ambacho unaweza kufanya. Wacha tuelekee kwenye somo letu ambalo ndio somo mama la siku ya leo. Sasa wacha tuangalie kanuni 7 za kutunza kuku katika sehemu ndogo bila kupata hasara. Kanuni 7 za kutunza kuku katika sehemu ndogo bila kupata hasara. Umejifunza chochote kwenye somo langu la hilo ambalo nimekufundisha? Haya, nikiona hiyo comment yako nitafurahi sana kuona umejifunza kitu chochote. Sasa sikiliza, umeshajua kwamba nini kinachokuchukiza, umejua au nini unachokipenda. Sasa kuna kitu kinaitwa platform. Platform manake ni jukwaa ambalo sasa wewe unalitumia kama sehemu ya kufikia kule unataka kufika. Kwa unatumia mradi wa kuku kama chombo, unatumia mradi wa kuku kama jukwaa ambalo litakusaidia sasa wewe kufikia ile destiny yako au kufikia ile hatima yako. Nafikiri hapo sasa umenielewa. Kwa tunapoelekea sasa kwenye mradi wa kuku, tunasema tunaelekea kwa mtu ambaye tayari amejitambua. Anatumia sasa hili kama jukwaa la kumsaidia sasa yeye aweze kumove kuelekea kule ambako anataka kwenda kufika. Sasa manake ni nini? Manake ni hivi. Unatakiwa maisha ni kujua ukweli na kanuni. Maisha, ili ufanikiwe kwenye maisha, lazima ujue ukweli na kanuni. Tunasema truth and laws. Kwa maisha, dunia ina operate kwenye sheria. Kuna kanuni ambazo lazima uzifuate, lazima uzijue. Usipozijua kanuni za maisha, huwezi kufanikiwa. Sasa hii ndio tunasema to become, kuwa ndani ya hizo kanuni. Sasa mwisho wa siku inabidi utengeneze kitu kinaitwa mtindo wako wa maisha, tunaita lifestyle. Mtindo wako wa maisha uabide, ushikane na zile kanuni ambazo ni za maisha. Yaani tunataka hivi, ukiamka asubuhi usifiri kama unafanya biashara. Yaani mambo ya kuamka asubuhi kusema angalia sasa siku imeshakuwa, sasa kazini tena. Ngumu sana kufanikiwa. Ngumu mno. Sasa ukishajua why yako, ukishajua nguvu ambayo inakusukuma, ukishajua vita yako, ukiamka asubuhi unasema sasa kumekucha, leo tutaenda kupambana tena mpaka kieleweke. Mpaka kieleweke, tunaenda kupambana tena mpaka kieleweke. Ulishaenda vitani, mwanajeshi yuko vitani, afu anaamka asubuhi anasema sasa sijui leo tena itakuwaje tena.
Sijui nitapigwa na huyo adui. We! Anapigwa. Anapigwa vizuri mno. Akiamka anasema aha, ngoja. Jana alijifanya ameenda hivi, wacha mimi leo niende hivi. Anafanya mazoezi, anaingia vitani akiwa na energy ya kusema hapa lazima ni nani? Lazima nishinde. Akishajikatia tamaa anapigwa kimoja tu kule chini. Hamna kitu cha maana. Sasa tunaposema kuna kanuni 7 ambazo za kumtunza kuku aweze kufikia kwenye malengo yako. Ukivunja hizi kanuni, kuku lazima kuadhibu. Kuku hajawahi kumuonea huruma mtu mjinga, mzembe, mvivu, mbinafsi. Kuku hajawahi kumuonea huruma huyu mtu. Lazima tu akucharaze fimbo. Hakuna namna yoyote. Sasa hizi ni kanuni ambazo ukizipata hizi kanuni, matokeo yanatokea automatic. Tusiwe watu wa kupambania matokeo, tuwe watu wa kujua cause, tuwe watu wa kujua visababishi. Mimi nikae wapi? Mimi nisimame wapi? Nikisimama hapa matokeo yatakuja tu. Hebu vukeni vile viwango vya wale watu wamewafundisha ujasiriamali, ni kuchora picha ya gari, sio picha ya nini, unakuna hizo ni level ndogo za watu wanaotaka kukua. Jua unapigania nini. Hivyo vitu huwa vinatokea vyenyewe. We simama kwenye nafasi yako, jua kanuni, jua sheria, jua vita yako, ingia kazini, uone kama vitatokea. Ushindi ni matokeo, ushindi ni reward, ushindi sio kitu ambao wewe unalishikilia, unalifikiria. Huwezi kuanza kupambana na machungwa machachu badala ya kupambana na mzizi na mbegu iliyootesha kule. Hata ukipambana kiasi gani kutibu matunda huku juu, matunda huku juu, haya matunda siyapendi mimi, wacha nipige dawa fulani, itabadilisha ladha. Huwezi kubadilisha ladha kwenye matunda, unabadilisha ladha kwenye aina ya mbegu unayootesha. Ndio inasema laws and truth, kanuni za maisha lazima uzifuate. Kanuni namba 1 kwenye kuku, epuka msongamano. Namba 1, andika hapo, epuka msongamano. Msongamano maana yake ni mkusanyiko. Kuku wamejaa sehemu moja, wamerundikana hapo. Hapa ndio hasara ambapo inaanzia. Kwa sababu gani? Kwa sababu nasema msongamano unaleta stress. Stress unajua maana yake? Msongo. Msongamano unaleta stress, msongo. Kupungua ukuaji kwa sababu ya msongamano. Lakini pia kupungua kwa ulaji, lakini pia kuongezeka kwa magonjwa. Kuongezeka kwa magonjwa. Sasa basi, unatakiwa kujua kwamba katika banda lako kuku wangapi wanatakiwa kuingia. Banda halitakiwi lipwaye na banda halitakiwi liwe na msongamano mkubwa sana. Banda inabidi liwe na kuku ambao wanaendana na lile eneo. Sasa hapa kuna kanuni ambayo tunasema inategemea unafuga kuku aina gani, kama ni broilers, ni layers, ni chotara, inategemea. Sasa tunasema hivi, square mita moja ya mraba wanaweza kaa kuku 6, okay, tuseme kuku 4 mpaka kuku 10. Kuku 4 mpaka kuku 10. Ila sasa inategemea kama ni broilers kwa sababu wale wanakuwa wadogo wadogo, au kama ni layers, au kama ni tunaita ni au chotara. Inategemea sasa, lakini ni kati ya kuku 4 mpaka kuku 10 kwenye square mita moja ya mraba. Sasa sisi kwenye program, wale wanafunzi ambao wapo kwenye program ambao tunawasimamia, huwa tunawapa kanuni kabisa ambayo sasa inaelezea broiler wanakaa ngapi. Yeye anaingiza tu ile kanuni, anaangalia eneo lake. Kwa sababu lazima ujue kwamba eneo langu nakwenda kuweka kuku, eneo langu lina 5 kwa 10. 5 kwa 10 ataingia kuku wangapi? Sio kwa makadirio, lazima ujue kanuni. Sasa lakini point yangu ya msingi kwa hapa, nataka tuelewe kwamba kuku hawahitaji msongamano. Hiyo ni namba 1. Namba 2, kanuni ya pili ni mzunguko wa hewa. Kwenye hizi kanuni 7 nitaweka nguvu kubwa sana kwenye kitu kinaitwa biosecurity. Naweka mkazo kwenye kitu kinaitwa biosecurity. Kwa nitaenda haraka haraka kwa kanuni zingine, alafu nitasimama kwa muda mrefu kidogo kwenye biosecurity. Moja kati ya kitu ambacho nimegundua kinapoteza watu wengi sana kwenye mradi wa kuku. Kwa hiyo sikiliza vizuri, lakini hapo ndio nitakapoweka mkazo. Kanuni namba 2 tunasema mzunguko wa hewa. Kanuni ya pili tunaita mzunguko wa hewa, air ventilation. Sikiza ndugu yangu, kuku wanahitaji mzunguko wa hewa. Naomba nirudie. Kuku wanahitaji mzunguko wa hewa. Kuku hawahitaji baridi, upepo, Kuku hawahitaji baridi wala hawahitaji upepo. Baridi ni hewa iliyotulia. Upepo ni hewa inayovuma. Kuku wanahitaji hewa inayozunguka. Jamani, mmeelewa hizo concept? Hebu nione maua yenu basi. Yaani hata kama mmeelewa tu, nikiona huwa najua mmeelewa. Sio lazima uandike. Kuku wanahitaji mzunguko wa hewa. Tunaita air circulation. Air circulation. Kuku hawahitaji upepo. Kuku hawahitaji baridi. Okay. Baridi ni nini? Baridi ni hewa iliyotulia. Upepo ni hewa inayovuma. Hiyo ni upepo. Upepo unabeba magonjwa. Hewa ni mzunguko. Ndio maana kwenye banda lako kunahitaji kuwa na mzunguko. Kwa kuna pa kutolea na kwa kutokea. Kwa kutolea, air circulation. Kosa ambalo wengi mnafanya, mnakopi mabanda ya kwenye mtandao mnayaweka kwenu. Kosa kubwa sana. Mfumo wa banda la Dar es Salaam ni tofauti na mfumo wa banda la Arusha. Kwa sababu gani? Kuna formula ya banda ambayo utaliona Dar es Salaam ukalijenga Arusha. Kwa Dar es Salaam ni mzunguko wa hewa, kwa Arusha ni baridi. Moja kati ya swali ambalo kila siku nitaulizwa kwenye simu, nitaulizwa kwenye mitandao yangu ya kijamii. Banda kama lako shilingi ngapi? Nataka kujenga banda kama lako. Ili waje. Unafikiri mimi nimeshindwa kufanya biashara ya kuuza mabanda? Mbona wengi tu wanafanya? Yaani kwamba mimi na akili zangu zote nimeshindwa kuambua sasa kuanzia sasa mimi nauza mabanda. Unafikiri nimeshindwa kutengeneza vijana ambao watakuwa wanafanya hiyo biashara? Rafiki yangu wewe. Sio kusudi langu. Hapana, mimi sio biashara yangu. Lakini sijashindwa kufanya hiyo kazi. Na ni moja kati ya biashara kama ni unatafuta pesa inalipa balaa, kwa sababu watu wengi wanapenda vitu vya kuona. Hawataki kuelewa. Wanapenda kuona. Sasa ni rahisi tu. Lakini hatima yule mtu ni nini? Amewekeza pesa nyingi lakini anakwenda kupoteza. Nakumbuka mtu akikuuzia banda, hamjakubaliana mambo ya kuku wanakufa au hawafi. Mmeshapeana pesa kwenye banda, jamaa kapita hivi. Kwa hiyo amekuachia majanga, kuku wanakufa sijui na nini. Haujui banda ndio limehusika au nini, uelewi. Banda linaloingiza upepo, kuku watakufa siku zote. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinabeba magonjwa ya kuku mengi ni upepo. Mwalimu, subiri, nikishajenga banda nitakutafuta niingie kwenye programu yako. Nenda kajenge. Ukishajenga njoo. Nitakufundisha banda, tunabomoa. Simple. Kuna banda ambalo linajengwa ndani ya fence, kuna banda ambalo linajengwa nje ya fence, kuna banda ambalo linajengwa ndani ya nyumba, sio fence. Sifa zao zinatofautiana. Tafiti zinaonyesha kuwa hewa mbaya huongeza vifo kwa 20% mpaka 40%. Naomba nirudie tafiti. Naomba nirudie tafiti. Hii ni tafiti ambayo nimeitoa kwenye Poultry World. Hawa ni watu ambao wanadili na kuku dunia nzima. Tafiti yao inasema hivi, tafiti inaonyesha kuwa hewa mbaya huongeza vifo kwa 20% mpaka 40%. 20% mpaka 40%. Naomba uwe makini. Uwe makini. Mzunguko wa hewa. Sio upepo, sio baridi.
Namba tatu, kanuni ya tatu, chakula bora. Kanuni ya tatu, chakula bora. Sasa hapa chakula bora tunasema ukiwa unafanya budgeting ya mradi wa kuku, ujue kabisa kwamba asilimia 65 mpaka 75 ya gharama za uendeshaji wa ule mradi wako ni lishe na chakula. Yaani elewa tu hivyo. Kwa one mistake kwenye lishe na chakula ujue hauna mradi. Na kumbuka kuna tofauti sasa, kuna changamoto tatu kwenye lishe na chakula. Changamoto ya kwanza ni gharama. Changamoto ya pili ni ubora wa chakula. Na changamoto ya tatu ni upotevu wa chakula. Hizo ndio changamoto zilizopo kwenye lishe na chakula. Sasa kuna zile tunaita redio mbao, au sio? Wale watu ambao wanatiana moyo kwenye miradi. Unajua mwisho wa siku ni maisha yako hivi. Maisha yako hivi. Na nilikuwa naongea pia na rafiki yangu mmoja leo. Tulikuwa tunapiga story. Alikuwa ameniuliza swali moja. Imekuchukua muda gani mpaka ukashtuka ukapata formula yako ukasema hii ndio formula yako ya maisha? Nikamwambia miaka 7. Lakini nimekuwa pia msomaji wa vitabu. Nimekuwa mimi napenda kusoma vitabu muda mrefu sana. Sasa kujifunza bila kuwa na direction ni sawa na kitu kinaitwa nini? Wanaita nini ile mithali kwamba Mungu anayepigiwa miruzi mingi. Nakumbuka 2022 ndio nilishtuka nikasema, I say. Kumbe bwana, hivi vitabu na vyenyewe vina level zake. Yaani vitabu vina level. Kuna kitabu ambacho unatakiwa usome ukiwa umefikia level fulani. Kuna kitabu usome kimefikia level fulani. Kuna kitabu kinakuhamasisha, kuna kitabu kinakupa skills, kuna kitabu kinakupa. Sasa nilikuwa sijui. Sasa 2022 ndio nilishtuka nikasema, unaweza ukajaza mavitabu na ukabaki yule yule. Ukajaza mavitabu ndani na ukawa ni mpiga story, hauna hela, hauna mafanikio. Sasa ni hivi. Story za mtaani zinasema hivi, ili upunguze gharama ya chakula, chukua mfuko wa special wa layers, changanya na debe mbili ya pumba. Naomba nirudie, kama imeshawahi kukuta hiyo comment hapo chini, nitafurahi kuona comment yako. Kama haijawahi kukukuta basi itakukuta. Usipotafuta information, usipotafuta maarifa. Sasa unaambiwa chukua mfuko wa special, changanya na debe mbili ya pumba. Unajua nini kinatokea? Unajua nini kinatokea? Kuku anatakiwa atage na miezi 5, miezi 6, watataga na miezi 9. Gharama zitaongezeka, muda utakuwa mwingi wa kutunza, hakuna matokeo yatatokea. Matumizi yataongezeka, watachelewa kutaga au watapunguza kutaga, utatumia pesa nyingi na itarudi. Sasa dawa ni nini? Dawa ni kujifunza. Dawa ni kujifunza. Sasa lishe ina nguzo 5. Kuna tofauti kati ya lishe na chakula. Kuna tofauti kati ya lishe na chakula, au sio? Chakula ni chochote ambacho unampatia ndege ili aweze kuishi, kusurvive. Yaani chochote, au sio? Unampatia kuku ili aweze kusurvive. Lakini lishe maana yake nini? Lishe maana yake nini? Ina nguzo 5. Ni chakula maalum anachopewa ndege maalum kwa sababu maalum, kwa vipimo maalum na kwa wakati maalum. Kila kimoja lazima tukipe ufafanuzi wa kina. Sasa nakupa picha uone kwamba ni jinsi serious kiasi gani. Lishe sio kwenda tu kununua mfuko wa layers na kuja kumwaga kwenye banda. Umemwaga kwenye banda, umewapatia vipimo gani? Umewapatia saa ngapi? Hicho lazima uweze kuelewa. Kwa nini? Mwisho wa siku lishe, naomba ujiulize swali hili kama mtu mzima, au sio? Alafu liandike kwenye sehemu yako nayo note. Unafuga kuku ili uendelee kuwaona? Unafuga kuku ili wasife? Au unafuga kuku ili wazalishe? Kuna tofauti kati ya kufuga kuku uendelee kuwaona kwamba mimi na makuku, una makuku for what? Na kuna kufuga kuku ili wazalishe. Sasa lishe inasababisha kuzalisha. Chakula kinasababisha wasife. Yaani waendelee kusurvive. Ndio maana unaweza kuwalisha kuku wako viporo, Unaweza kuamua kuchukua mapumba ukachanganya. Yaani unaweza kufanya lolote, lakini swali ambalo nataka kujiuliza kwenye akili yako ni kwamba nini sababu ya kufuga? Unafuga ili wazalishe au unafuga ili waishi? Kwa sababu kuishi maana yake ni kutokufa. Ukimpatia kuku kiporo, ukampatia mapumba, yule kuku ataishi ila hatazalisha. Tetea hatagi mayai kwa sababu ya jogoo. Tetea anataga kwa sababu ya lishe. Jogoo anarutubisha lile yai ili ipate kutotolewa. Kwa kitendo cha kuto kumpatia lishe inayotakiwa, atachelewa kutaga na atataga muda mfupi, kwa sababu hana chakula ambacho kinamuwezesha kutaga. Kuna research moja nilikuwa nasoma, ilikuwa inasema kwamba kuku kwa mfano tetea anakula chakula kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, a maintain joto. Sababu ya pili, akarabati mwili. Sababu ya tatu, yai litengenezwe na kile chakula. Na nakumbuka nilikuwa nasoma hii research, ilikuwa tuna conflict kati ya issue ya kuku walishwe mara ngapi kwa siku, hususan kuku ambao wanataga. Wanatakiwa walishwe mara moja kwa siku. Lakini kwa kuzingatia vipimo kwamba wanalishwa chakula kwa siku wanatakiwa kula kilo ngapi, wajazie kile chakula chote, kama ni asubuhi wapatie. Kinachofuata baada ya hapo itaenda kwenye pointi yangu ya tano. Nitaiambatanisha hapo ya tano, alafu nikisahau ya nne mtanikumbusha. Kinachofuata baada ya hapo ni kuwapatia maji safi. Sasa hiyo ndio point namba 5. Wapatie maji safi. Sasa naomba maelezo niyaunganishe, alafu na yenyewe nitakuja kuelezea baadaye. Kinachofuata wapatie maji safi, kwa sababu kile chakula ukiwapatia nusu asubuhi, ukapatia nusu jioni, kinachotokea, research hiyo ilikuwa inasema hivi, kile chakula kinaanza kufanya kwanza mambo ya msingi kwa kuku. Jambo la msingi la kwanza ni joto, la pili kukarabati mwili. Chakula kinapofika kwenye issue ya kutengeneza yai kimeisha. Kwa unakuta mbona kuku ametaga leo, kesho kutwa, lini lini, au ameacha kabisa. Lishe. Ndio maana tukasema hivi, lishe ni chakula maalum anachopewa ndege maalum kwa sababu maalum, kwa vipimo maalum, kwa wakati maalum. Kwa wakati. Na wewe umepata kidogo idea hapo. Sasa baada ya hapo, sasa baada ya kuwa umewapatia chakula, wanabidi watumie muda wote kunywa maji. Naomba niende kwenye point ya maji nielezee ili uweze kuendana na hiyo hapo. Tunasema kanuni ya kuongeza uzalishaji bila gharama ni kuhakikisha kuku wako wanapata maji safi wakati wote. Hiyo ndio kanuni ya kuongeza uzalishaji bila gharama. Sasa kitaalamu wanasema kuku akikosa maji kwa dakika 45 tu, bado huo pia ni utafiti wa Poultry World. Bado na wenyewe ni utafiti wa Poultry World. Hawa jamaa wanahusika na mambo ya kuku duniani kote. Wao wanasema hivi, kuku akikosa maji kitaalamu kwa dakika 45 tu, ulaji utashuka, atapunguza kula, ile appetite ya kula itapungua, na automatically akipunguza appetite ya kula, nini kinatokea? Uzalishaji utashuka. Nafikiri umenielewa vizuri sasa. Sasa unasema hivi, kwa ukipuuza tu maji umeshusha uzalishaji, kwa sababu kuku atakosa appetite ya kula na vitu kama hivyo. Na unasema hivi, kuku hutumia maji zaidi ya chakula. Kuku anatumia maji zaidi ya chakula kwa asilimia 40 mpaka kwa asilimia 30 mpaka asilimia 40. Yaani kuku anatumia maji zaidi ya chakula kwa asilimia 30 mpaka asilimia 40. Kwa maana yake ni kwamba, kwa mfano kuku wako wale ambao wanataga, umewapatia chakula chote asubuhi, kinachofuata baada ya hapo ni kudili na majani na maji, majani na maji, majani na maji. Yaani maji yasikosekane, maji yawepo. Unaingia kwenye banda unakuta kichombo kimebinuka huko, wale ambao tunatumia vile vyombo vya kubinuka. Sasa unasema wewe, na unakuta ni saa 10, ni saa 9, saa 8, chombo kimebinuka. Unategemea kuku atage? Hawezi kutaga, kwa sababu asilimia 75 ya mayai yamejazwa maji. Na ndio maana wamekwambia maji yanaongeza uzalishaji kwa asilimia hizo ambazo zimetajwa. Na kuku wanahitaji maji zaidi asilimia 30 mpaka asilimia 40 ikilinganishwa na chakula. Then wanahitaji kupumzika. Kwa kuku wako wanahitaji kula mapema, wapate muda wa kupumzika, wapate na huo muda wa kunywa maji. Kwa sababu sikumbuki ile research inasemaje, kila wakati kuku akisimama akienda kula, licha kwamba anaongeza nguvu kwa kula, lakini anapoteza energy kwa kudonodonoa. Sasa kuku anayetaga Hahitaji haya maswala. Nimejaribu kuchambua hapa kwenye kuku anayetaga, lakini bado nitakurudisha kwamba lishe ina nguzo 5. Usije ukafikiri somo limeisha. Ndio kwanza ndio linaanza. Okay, hiyo ilikuwa ni pointi ya 5, tukasema kwamba maji safi. Nafikiri nishamalizana na hiyo. Twende point namba 4 ambayo nilikuwa nimeruka, usafi makini. Usafi makini. Nikifika pointi ya 6 mtaanza kuuliza maswali. Au mnaweza mkaendelea kuuliza maswali, then nikishamaliza point zangu 7 nijibu maswali niondoke zangu. Namba 4, usafi makini. Usafi makini. Tunasema banda. Sasa unajua kuna vitu vingine ambavyo tu ni vya kawaida. Imagine kwa mfano sisi tunafuga kuku bustanini, na vision yetu ambayo ndivyo ilivyo ni kwamba kuku na bustani wakae sehemu moja, na bustani ni sehemu ya kupunga upepo, ni sehemu ya kupumzika, ni sehemu ya kusomea. Kwa mfano kwenye bustani yetu sisi tuna sehemu ambayo mtu anaweza kaamka usiku saa 8. Mimi kwa mfano chumba changu ambacho nalala au chumba cha ofisi ngoja nisiwape siri zingine. Chumba changu cha ofisi kipo karibu na hiyo sehemu ya kusomea. Sasa imagine kwamba umeweka bustani, umeweka na kuku bustanini, unasoma, unapumzika, alafu maharufu ni bara. Hivyo inakuwa imekuwa sawa kweli? Haijakaa sawa. Hiyo haijakaa sawa, au sio? Point yangu ya msingi ni nini? Usipokuwa na usafi unaoeleweka, utaleta shida kwa majirani, utaleta shida kwenye familia. Yaani kila siku majirani watakuwa kupeleka kwa balozi kwamba huyu bwana ni mfuga kuku sawa, lakini jamaa usiku watulali. Na kuku wana harufu fulani ya ammonia ni kali kweli kweli. Lakini pia utaleta shida kwa kuku wenyewe, utaleta shida kwako mwenyewe kwenye mazingira yako, utaleta shida kwa majirani, utaleta shida kwa kuku wenyewe. Sasa angalia mambo ya shida ya kwako na majirani, najua unaelewa. Sasa shida kwenye kuku itatokea nini? Kuna magonjwa kama coccidiosis huwa hayaishi. Lile banda ambalo mnaliona huwa na post kwenye mtandao wetu, mimi lile banda nimelichora mwaka mzima. Okay, anyway, wewe unaweza ukalichora hata siku moja au siku mbili kwa sababu pia umeliona. Kwa upande wangu mimi nimelichora mwaka mzima. Na sababu ilikuwa nini? Mimi nimedili na kuku zaidi ya miaka 7. Consistent zaidi ya miaka 7, kuanzia 2015 mpaka 2022, kwa miaka mingapi? Kama miaka 7 hivi. Sasa tuliweza kufanikiwa kwenye mambo mengi sana kwenye mradi wa kuku. Tulipunguza mambo mengi sana. Lakini issue ya magonjwa ya tumbo, coccidiosis, typhoid ilikuwa inatutafuna sana kwa hiyo miaka 7 yote. Sasa wakati nimepumzika, mimi na tabia yangu moja, huwa nachukua wazo moja na lifocus nalo mpaka lisimame. Likishasimama, nimeshaliwekea mifumo, mimi huwa najiondoa kwenye lile wazo, naingia kwenye wazo lingine. Sasa nikawa nimeji escape kwenye Kukuchumi, nikatoa miaka 3 ya kusimamia wazo la Profitable Garden. Nafikiri wengi wenu mmetujua sisi kwenye issue ya mambo ya bustani, ambayo ilikuwa ni 2022, 23, 24, 25. Sasa wakati nimejiondoa, nikawa na focus kitu kimoja tu ndani ya miaka yote, jinsi gani naweza kuja na banda ambalo litanipunguzia magonjwa asilimia zaidi ya 90. Hakuna kitu kipya chini ya jua. Sawa sawa rafiki yangu. Hakuna mtu anaweza akasema nimegundua hiki, no. Nimekwambia mchoro wangu mimi nimechora. Nikaanza kujifunza mabanda, hali ya hewa, mazingira, sijui nini. Taratibu, kila siku kidogo kidogo, kila siku kidogo kidogo. Sasa ilipofika huu mwaka 2025, kuanzia nilipotoka tu nane nane mwaka jana 2024, ndio nikaanza kuchora sasa. Nikasema sasa nataka nichore mchoro ambao utakuwa na mifumo tofauti kabisa. Mfumo wa usafi ujitegemee, mfumo wa chakula ujitegemee, mfumo wa mayai ujitegemee, mfumo wa maji ujitegemee. Nataka banda ambayo itakuwa simple, flexible, lakini sababu kubwa linisaidie mimi kuweza kupunguza hizi changamoto ambazo nimeziona. Yale ndio matokeo yake. Yale ndio matokeo yake. Typhoid zikawa historia, magonjwa sijui ya coccidiosis zikawa historia, Sijui banda limemwaga maji, sijui kwenye ikawa historia. Hakuna hayo mambo. Unaweza ukaliona vile ukalikopi kama lilivyo, lakini lina mifumo ambayo yani mpaka mimi nikwambie hiki nimeweka kwa sababu gani na wewe unatakiwa uweke hivi, hiki nimeweka kwa sababu gani na mimi uweke kwa sababu hii. Sababu ya lile banda, kila kipengele kina maana yake. Sasa maana yake nini? Nilichokuwa nakifanya mimi ni kwamba tayari nina vision nayoitaka. Sasa nataka nichore mchoro ambao utaendana na hii vision. Kwa utakuta okay, utaona kwa mtu mwingine amefanya kwenye banda lake. Unachukua tu kitu kimoja, unasema ah, hapa mimi nimependa hiki hapa tu. Hicho hivi vingine akae navyo mwenyewe. Hapa nimependa hiki hapa. Ndio kuja kufuma likatokea lile ule mchoro wangu. Ambao sasa hivi unanipa confidence, hata mtu anataka kufuga kuku 1000, anataka kufuga kuku 2000, anataka kufuga siku kwa ngapi, anaweza akafanya. Kwani tayari anajua kabisa. Na kingine pia, hii sasa nataka niwashtue kitu kimoja kama bonus. Lile banda lina vyumba vinne, halina vyumba viwili. Kila chumba kimoja kina kuku idadi ambayo inaendana na kile chumba. Tatizo lingine tena ambalo lilikuwa linatokea kwa mfano kwenye kuku wa chotara. Jamani, ngoja niwapeni siri. Kama unajitafuta kwenye mradi wa kuku, kuku wa chotara ndio kuku wa kufuga. Kama bado hujajipata. Mambo ya kuku wa kisasa, sijui broiler layers, una hela ya kuungaunga, achana hiyo biashara. Focus na kuku wa chotara. Sasa changamoto ya kuku wa chotara ambako ndio ukisolve hiyo problem unaenda kufanya wonders. Kuku wa chotara ukitaka kuwini. Hii inasema kutoka kwenye moyo wangu. Kama sehemu tu ya kukusaidia. Focus na mayai ya uzalishaji. Hizo zingine zote ni mwembo. Ukiweza kufocus kwenye mayai ya uzalishaji, aya, hautashindwa kufanya biashara ya mashine, hautashindwa kufanya biashara ya vifaranga. Hayo ni mambo mengine sasa ukisha advance kwenye kujifunza. Sasa changamoto kwenye mayai ya uzalishaji ni issue ya mbegu. Maana sijui kuku, majogoo, sijui kimefanya nini. Sasa nimekuja kugundua ile style ya vyumba. Aya, unajua kabisa hapa wana kuku kadhaa na majogoo wake hawa. Kwa hiyo una monitor kabisa kwamba hata kama umejenga una banda la kuku 1000, lazima tulitengeneze katika mfumo wa vyumba ili tuweze kumonitor wale kuku kwamba huyu kuku na majogo na matete hawa na majogo wake, matete hawa na majogo wake, ili tuweze kufanikisha ule mpango mkakati wa issue yetu ya kupata mayai kwa ajili ya uzalishaji. Hayo nimeshare na wewe my personal experience kulingana na uzoefu ambao nimepata kwenye ufugaji kwa mikote ambayo nimekuwepo. Mpaka nimekuja na ule mchoro ambao nawalingishia kila siku kwenye mtandao. Na mmoja hapa nimesikia amesema naomba mchoro wa banda. Okay, sawa, nafikiri tuende kwenye point ya 6 alafu tumalize. Kama una swali lako lolote andika hapo, then baada ya hapo tuweze kumaliza kipindi chetu. Namba 6, kitu ambacho nitaka nikae kwa muda mrefu na muda wenyewe umeshaisha tena. Anyway, nitajitahidi kufanya kitu ambacho at least tupate kitu. Namba 6, kuna kitu kinaitwa biosecurity. Namba 6, kuna kitu kinaitwa biosecurity. Kanuni ya 6, kuna kitu kinaitwa biosecurity au kwa lugha nyepesi tunaita kinga. Unajua kwenye kinga kuna kinga za aina mbili. Kuna kinga ambayo ni ya kitaalamu, ni tunaita ni research za kitaalamu. Watu walikaa chini, walioenda vyuo, waliokaa chini wakadadavua kitaalamu, wakaja na utaratibu wa kuchanja kuku. Huo haupingiki, hauna comment yoyote. Naomba nirudie. Watu wamekaa chini wakaja na research zao za kitaalamu. Hakuna mtu anatakiwa kupinga kuhusiana na huo utaalamu. Issue ni kwamba kama unaendelea na taaluma zako za kutafuta research zako zingine, utaprove kitaalamu. Huo ni utaratibu wa chanjo. Huo jue tunafuga kuku gani, utaratibu wake wa chanjo ukoje, zingatia na ufate bila kuuliza maswali yoyote mpaka tuwe tumepata research zingine za kitaalamu zimekuja. Sijui mambo ya kideri, sijui mambo ya ndui, mambo sijui ya gomboro, mambo ya mahepe, kuna data zake za kitaalamu kuhusu chanjo. Hiyo sio focus yangu ya msingi kwa wakati huu. Focus yangu ambayo naitaka ni biosecurity. Sasa mimi kwa tafsiri ya kawaida huwa naita tahadhari, huwa naita mambo ambayo inabidi umfanyie kuku kabla hajapata magonjwa. Sasa nimepata neno zuri zaidi inaitwa biosecurity. Haya, naomba hichi kipengele ukiandike, naomba hichi kipengele ukitunze vizuri, kitakusaidia sana mbele ya safari. Sasa biosecurity ni nini? Biosecurity ni kinga ya mradi wako dhidi ya magonjwa yasiyoalikwa. Ni kinga ya mradi wako dhidi ya magonjwa yasiyoalikwa. Kuna magonjwa ambayo Hiyo ni tafsiri ya kwanza, ni kinga ya mradi wako dhidi ya magonjwa yasiyoalikwa. Au sasa ukiona tafsiri moja hujaielewa, nenda nyingine. Au ni utaratibu wa kuzuia maambukizi kuingia au kusambaa kupitia, naomba nirudie mpaka hicho kipengele. Ni utaratibu wa kuzuia maambukizi kuingia au kusambaa kupitia viatu, nguo, watu, vyombo, hewa au kuku wapya. Naomba nirudie kwa mara ya mwisho. Biosecurity ni utaratibu wa kuzuia maambukizi kuingia au kusambaa kupitia viatu, nguo, watu, vyombo, hewa au kuku wapya. Kwa lugha rahisi tunaweza tukasema hivi, biosecurity ni kuzuia uchafu na magonjwa yasiingie bandani. Very simple. Ni kuzuia magonjwa au uchafu usiingie bandani. Inaitwa biosecurity. Haya, unaendelea kupata ufahamu tena kuangalia kwa tafsiri nyingine. Ni kuhakikisha banda lako linakuwa na ulinzi kama nyumba yenye geti. Ni kuhakikisha banda lako linakuwa na ulinzi kama nyumba yenye geti. Maanake hakuna kitu kibaya kitakachoingia bila ruhusa yako. Yaani namna ya kwamba hakuna kitu kibaya kitaingia bila ruhusa yako. Kwa mfano, kama mtu ametoka kwenye banda la jirani, asije kwako hadi amesafisha vile viatu. Yaani mtu ametoka kwenye banda la jirani na yeye anafuga kuku. Sasa asiingie kwako au kwenye banda lako bila kusafisha vile viatu. Na wakati mwingine pia umpe nini, kama ni nguo zake, umpatie labda overcoat. Wala kwa mfano kwenye mradi lazima kuwe kuna mavazi ya kwenye mradi. Kwa maana yake unajitahidi uwe na kofia, uwe na koti, kuviatu na vitu kama hivyo. Hiyo inaitwa biosecurity. Imeua kuku watu wengi sana. Yaani uzembe huo tu umepoteza kuku wa watu wengi mno. Mtu katoka kwenye banda la mtu, kuku alikuwa na kideri. Amekuja kwako, kakanyaga kanyaga pale, hewa. Unaanza kuita mchawi, unaanza kuita sijui kitu gani, kumbe biosecurity. Kingine, usichanganye kuku wapya na wa zamani. Lazima uwatenge. Hiyo ni biosecurity. Kati ya siku 14 mpaka siku 21. Au umefurahia jogoo fulani, sijui unasema ni jogoo wa mbegu. Ukishamleta mtenge akae sehemu yake. Angalia kama ana maradhi, mtibu. Kama kuna chanjo ya kupata, mpe chanjo. Baada ya hapo utamuongeza kwa wale kuku wengine. Kitu kingine, vyombo visitumike banda mbili tofauti bila kusafishwa. Kwa sababu utakuta maradhi yaliyokuwa kwenye banda hili yamehamia kwenye banda lingine. Hiyo ndio tunaita biosecurity. Kwa tafsiri nyingine, biosecurity ni mkakati wa kuzuia magonjwa kabla haijaingia badala ya kufanya matibabu baada ya magonjwa kuingia. Kwa nikwambia siri moja kwenye mradi wa kuku. Ni bora ukafocus wakati kuku ni wazima, hata kama una uhakika kiasi gani kwamba wakiugua unajua dawa. Mimi nilikuja kuhitimisha hivi, mradi wa kuku ni mzuri wakati kuku ni wazima. Wakiugua unajua kwa nini? Kuna research ambayo nimewahi kusoma inasema hivi, wakati wewe unahisi kuku anaumwa, unaona zile dalili kwamba kuku wangu anaumwa, kuku anakuwa ameshateseka siku 5 mpaka 7 kabla ya kuonyesha zile dalili. Maanake nini? Maanake hatufahamu huyu kuku ameathirika kiwango gani kiasi ambacho tutajua atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa lugha nyepesi, kama utashindwa kuzingatia biosecurity kwenye mradi wa kuku, kuna uwezekano kuku akiugua unacheza kamari kumtibu.
Kwa nini? Hakuna kipimo cha kujua kiwango cha ugonjwa wa huyu kuku. Watu wa madawa wanabahatisha. Huwezi kwenda hospitali ukapewa dawa kwa kusikia tu story ya daktari anasema nini. Daktari kwa kukuona tu kwamba wewe umesema unavyotetemeka hivi wewe, hii dawa inakufaa. No. Lazima kuna vipimo vya kupima. Sasa asilimia kubwa, sawa, kuna mambo ya kupima, sio kuna vitu na vitu kama hivyo, lakini asilimia kubwa utaenda tu kwa duka, jamani, kuku wangu naona kama imekuwa vipi, watakupatia dawa. Sasa issue inakuja kuwa hapa, wewe na kuelekeza kwamba uwe makini wewe, sawa sawa, ili usipate hasara, kwa sababu mwisho wa siku hasara zitakuwa za kwako. Focus na kuku akiwa mzima, yaani zingatia kuku akiwa mzima, yaani weka umakini wako kuku akiwa mzima. Sasa moja kati ya kitu cha kuweka umakini ni biosecurity. Kwa nimesema hivi, biosecurity ni mkakati wa kuzuia magonjwa kabla hayajaingia badala ya kufanya matibabu baada ya kuku kuingia. Sasa biosecurity ni ulinzi. Biosecurity ni kuzuia, ni kudhibiti, ni kupambana na kuku akiwa mzima kabla kuku hajapata nani. My friend, naomba nirudie. Hata kama unajua wewe ni mjanja kiasi gani, sio ni mtaalamu kiasi gani, unajua kiasi gani, naomba ujanja wako, ujuaji wako weka wakati kuku ni mzima. Wakiugua na tena ukakuta na ule ugonjwa wa mlipuko, unaanza kujifanya mwema kwa majirani wakati siku kama kuku ana tabia moja bwana, wakianza kufa yaani wanakufanya unakuwa mwema ghafla. Yaani unaanza kusema hivi fulani yule mara ya mwisho tumeenda lini kumsalimia? Kumbe kuku anaumwa. Pale kwenye familia watu wanajua tu kabisa huyu jamaa kuku wake huwa hatoi. Yaani unajua kuna maisha ambayo mfugaji anayo ni magumu sana kwa kweli. Ndio maana sisi kwenye nani, kwenye party zetu tumeweka kuna siku inaitwa siku ya kula kuku. Yaani kuna siku maalum ya kula kuku. Itabidi hii nije ni introduce hata kwa kila mwezi tuwe na siku yetu maalum ya kula kuku. Yaani tusipoanza kufurahia sisi wenyewe kama wafugaji, nani atatufurahisha? Haya. Yaani unajua mfugaji anakula kuku akiwa anaumwa, yaani kuku anaumwa au yeye ndo anaumwa. Hapo sasa nasema sasa leo kuna vitu vinatia hasira huku duniani jamani. Kwa inabidi tu introduce. Sisi tuna siku inaitwa 9/9, ni siku ya kula kuku. Yaani kwa mwaka tuna hiyo inaitwa sherehe ya kula kuku. Sasa inabidi tuirudishe hiyo 9/9 iwe kila mwezi tunakula kuku. Kwa hiyo tuilaunch lini jamani? Mnasemaje? Tuilaunch hiyo? Mnaniunga mkono, mniambie basi kwenye comment. Tuilaunch mwezi mwakani. Ehe. Jamani, tarehe 9 ilikuwa lini? Ilikuwa ni jana. Siku hivi jana ilikuwa tarehe 9. Jana ilikuwa tarehe 9. Aisee. Basi mwaka huu tumekosa. Kuanzia mwakani basi. Tulaunch kila tarehe 9 ya mwezi tunakula kuku. Kila mtu anatutambishia. Jamani, chekeni mimi leo nilivyo lost kuku wangu. Si mniambie jamani, mnaunga mkono au mnasemaje? Tutakuwa tunawatambishia watu. Jamani, leo ni siku ya kula kuku. Yaani mimi nitakuwa na posti kuanzia asubuhi mpaka jioni. Leo da watu wanakula kuku. Mwanza wanakula kuku. Mbeya wanakula kuku. Unajua kwa nini? Kuna kitu kiko hivi. Usipokuwa part ya kile kitu kakifurahia, ni ngumu sana kukipigania. Sawa, yaani ni kula kuku na mayai. Yaani siku hiyo tunakula mayai, tunakula kuku. Huyu amepika chips kuku, huyu chips mayai, huyu ni kuku la kulost, huyu supu. Au wewe hiyo nakwambia. Tunaenda kuintroduce hiyo. Mniambie kama mko tayari. Tunaenda kuintroduce mwakani. Kila tarehe 9 ni siku ya celebration. Alafu kwa mwaka siku moja hiyo tuna celebrate zaidi. Lakini kila mwezi tunakula kuku. Au sio? Hiyo nafikiri imepitishwa. Mniambie hapa kama mtaunga mkono. Kwa biosecurity maana yake nini? Sasa point yangu ya msingi ilikuwa ni kwamba ulikuwa unajifanya wewe ni mgumu, ni mgumu. Sasa kuku akianza kufa, unaanza kuwa mwema ghafla. Unasikia nani fulani tujamsalimia? Aise, tumpelekee hata kuku basi. Sio tumpelekee hata kuku. Yaani kuku tayari ndio wanapotea. Kwanza unajaribu isikukute hiyo. Hicho kitu nimeweka kama kibonzo lakini isikukute.
Focus na biosecurity. Kwa nimesema biosecurity ni ulinzi. Ulinzi maana yake nini? Ulinzi wa banda, ulinzi wa kuku na ulinzi wa afya. Hiyo ndio biosecurity. Jamani, mimi namalizia pointi yangu ya 7, nikishamaliza nitaanza kupitia maswali yenu. Kwa hiyo hakikisha kama una swali, una jambo lolote ambalo unatamani mimi ni comment, andika hapo. Nitafurahi sana kuona comment yako, swali lako nijibu, kisha tupite zetu hivi. Kanuni ya 7 ambayo ndio ya mwisho kwa somo letu la siku ya leo, tathmini ya kila wiki. Tathmini ya kila wiki. Unajua mradi wenye future unaendeshwa kwa takwimu, unaendeshwa kwa data. Mradi wenye future hauendeshwi kwa hisia. Kuna mtu anakuambia, mwalimu, kuku wangu anakufa sana. Ah, inaniuma sana. Wamekufa wangapi? Kuku wangu wanakula balaa, yani wanakula ache kabisa. Huwezi ukafanikiwa kwa kuonewa huruma. Hisia siku zote unataka kutiwa moyo uongo. Hisia haibadilishi. Yaani hisia sio maombi ya kumfanya Mungu akusikilize. Hisia ni kupiga makelele. Hisia haiwezi kabadilisha chochote. Data. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia hivi, kitu cha mwisho kabisa ambacho kitakufanya wewe ufanikiwe leo kinaitwa imani. Kwa ulimwengu wa kawaida tunaita ujasiri. Kuna tofauti kati ya ujasiri na upumbavu. Kuna tofauti kati ya imani na upumbavu. Iko hivi, confidence ambayo ni imani inatokana na kitu kinaitwa awareness, au unaita ufahamu, au unaita understanding. Understanding au awareness inatokana na kitu kinaitwa experience. Rafiki yangu, ukisoma kitu sio understanding. Ukisoma kitu kwenye kitabu, ukienda shule, ule sio ufahamu, yale ni maarifa. Maarifa iliyoingizwa kwenye vitendo, ukapata ndani ya maarifa cha kwako, ndio kinaitwa awareness, ndio kinaitwa understanding, ndio kinaitwa ufahamu. Sasa ule ufahamu ulioupata ndio unakupa kitu kinaitwa confidence, ndio unakupa kitu kinaitwa imani. Haya, narudi kinyume nyume. Imani au ujasiri unajengwa na ufahamu au unaita awareness. Awareness au ufahamu au understanding. Understanding inajengwa na kitu kinaitwa experience. Experience manake ni uzoefu. Uzoefu manake nini? Ni makosa ambayo ulipitia ukayapata majibu yake katikati ya safari uliyokuwa unaifanya. Inaitwa experience, inaitwa uzoefu. Tukiulizana kwamba hiyo kesho ambayo unaiona kuhusu mradi wako, kwa nini una uhakika? Kwa sababu imani, ujasiri ni kuwa na uhakika wa mambo yajayo, lakini yana backup ya mambo yaliyopita. Sio kama umenielewa? Ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni baada ya mambo usiyoyaona, lakini ya. Okay, sawa. Huyu anasema bro, unaelimisha vizuri sana. Nashukuru sana kama yanakuingia, lakini kayafanyie kazi. Mimi nachotaka nione tukianza ile kukudei uwepo na wewe unakula kuku na kula mayai, sio ya kununua, ya kutoka kwenye banda lako. Mwakani tuna launch hiyo tarehe 9 mwezi wa kwanza tuna launch rasmi Kuku Day. Haya, huyu anasema hivi, je, jogoo anatakiwa kuhudumia mitetea mingapi kwa chotara? Okay, nisikilize vizuri sasa hapa. Sijui bado uko online au umeshatoka, nisikilize vizuri. Jogoo kwa kawaida anahudumia kati ya matetea 5 mpaka 12. Naomba nirudie. Jogoo kwa kawaida anahudumia matetea 5 mpaka 12, isipokuwa Unataka mayai kwa ajili ya nini? Kama unataka mayai kwa ajili ya mbegu, punguza zaidi majogoo. Punguza zaidi matetea, ili yule jogoo apate nguvu ya kuhudumia matetea wengi, kwa sababu ili jogoo apande inategemea ameshiba kiasi gani. Sasa rafiki yangu, kama jogoo hajashiba vizuri, maana yake yale matetea yote 12 hatayamudu kwa siku. Umenipata vizuri? Sasa tunafanya hivi, kama unataka kwa ajili ya mayai ya uzalishaji, punguza majogoo kati ya matetea watano mpaka, punguza matetea kati ya matetea watano mpaka matetea 7, ikizidi sana 8. Nataka nikwambie utapata mayai yenye mbegu hautakao uamini. Nishamaliza. Mwingine anasema naunga mkono hiyo hoja ni nzuri ya kuku day. Ah, safi kabisa hiyo. Safi kabisa. Haya, kuku anachinjwa pale anapopepesuka, akitaka kukata roho ndio Haya basi sawa, tunakuja na kuku kula day. Haya, huyu anasema nakukubali mjomba, safi sana. Asante sana mjomba wangu, najua utakuwa ni mjomba wangu. Haya, huyu anasema sio kuku tu bali na mayai yake. Tunakula vyote, kula vyote. Huyu mwingine anasemaje? Naomba ramani nifanye modification ya banda langu kiongozi. Ah, mimi sihusiki na kuku wa kienyeji hawana matokeo mazuri kama utawafuga kisasa. Ndio. Ndio kabisa. Kuku wa kienyeji wanaitwa local chicken, wanaitwa indigenous chicken. Kufuga kisasa maana yake nini? Kufuga kisasa ni kuwafungia, kufuga kisasa ni kuwalisha chakula ambacho kimeboreshwa. Tatizo ni moja, hawana uwezo wa kuzalisha wakarudisha gharama za ufugaji huo. Pointi ya msingi ni hii hapa. Kama unafuga kwa ajili ya chakula nyumbani haina shida, kwa sababu chakula cha nyumbani watu hesabia sana. Unafurahia tu ikifika sikukuu unachinja jogoo, amekula kiasi gani hautaki kujua. Ila kama unafanya kwa ajili ya biashara, hawatafaa kwenye eneo dogo. Imeisha hiyo. Fadha, kwa mtu ambaye hajaanza kufuga kabisa, kama akihitaji kufuga, unamshauri aanze na kufuga kuku aina gani na mayai, wa mayai au wanyama, alafu vipi hao chotara? Kama uko serious na wewe ushauri unaotaka nikupe, najua uko serious ndio maana umeuliza hilo swali. Nimesema tu kama uko serious ili maana yake nisisitize hichi ninachoongea. Kama una pesa ya mawazo ya kuungaunga, pesa ya mawazo ambayo imetoka kwenye chanzo ambacho hakina uhakika, ya mkopo, ya kustafu, ya mshahara, ya sijui vikoba, usiwe kuwa kisasa, iwe ni broilers au layers. Hawa kuku wanaendeshwa na pesa. Kingine ambacho ni kibaya zaidi, soko lao linaamuliwa na watu wenye nguvu ya pesa. Very simple. Maana yake ni nini? Wewe ukifuga broiler 200, mwenzio akafuga broiler 2000, yeye ndio ataamua soko. Wewe unatafuta 200, 500 500 kwenye kila kuku pate 100,000, yeye anatafuta 200 200 kwenye kila kuku, kwenye kuku wote apate 400,000. Lazima yeye ataamua soko. Wewe utafuata soko lake. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hao kuku ukiwafuga kama una pesa ya mawazo unacheza kamari. Sio kwamba watu hawapati hela, lakini wanapata hela na wanapigwa na wanapumulia mashine. Yaani ukienda kuwafuatilia watu wanaofuga broiler afu wana hela vya mawazo, wanapumulia mashine. Sasa ushauri mzuri ni nini? Sio tu broiler, hata layers hivyo hivyo. Kwa sababu biashara yoyote ya production, naomba nirudie swali hili, jambo litakusaidia sana. Biashara yoyote ya production, siku zote anayewini ni mwenye nguvu ya pesa. Hususan biashara ya uzalishaji ambayo haina kitu kinaitwa value addition. Kuku wa broiler, kuku wa layers hawana cha kujiongeza. Mwenye nguvu ya pesa ndio anayetawala. Sasa kama una pesa ambayo sio ya uhakika, fuga chotara. Faida ya kuku wa chotara ni kwamba utakuwa na uwezo wa kujiongeza. Badala ya kuuza yai shilingi 9,000 tray, unaweza kuuza mayai tray shilingi 12,000 kama utajiongeza. Unaweza kuuza tray mayai shilingi 15,000. Kibaya ni kimoja, ni kuku ambao wanahitaji ufahamu wa hali ya juu. Na siku zote kama unajitafuta, una nafasi nzuri zaidi ya kujenga ufahamu kwa sababu hela huna. Mtu aliyejipata hana muda wa kutafuta maarifa, ana muda wa kutumia pesa yake itafute pesa. Mtu ambaye anajitafuta, ukiwa ni unasema sina muda wa kujifunza, mimi sijui kilikwenda, yatakukuta. Kwa sababu ukiwa huna pesa una muda kwa ajili ya kujifunza. Na siku zote ukitaka kitu chochote ukielewe, ujifunze, lazima utoe muda. Usipotoa muda huwezi kujua.
Pointi ya msingi na summary ni kwamba kama unajitafuta, tafuta kuku wa chotara. Lakini kabla ya kuingia kwenye kuku wa chotara, jifunze, kwa sababu na wenyewe kwa aina nyingi. Kuna ambao ni wazuri zaidi kwenye nyama, kuna ambao ni wazuri zaidi kwenye mayai, kuna ambao ni wazuri zaidi kote kote, lakini pia kuwatunza ndiko jinsi unavyowatunza ndio kunaamua wakupe mayai zaidi, wakupe nyama zaidi. Kuna kuku wa chotara anakupa nyama ya haraka zaidi, kuna kuku anakupa mayai kwa muda mrefu zaidi. Kwa mfano, kuku wa chotara na vituko sana. Utakuta kati ya kuku wa siku moja mpaka wa miezi mitatu wametofautiana parefu sana kulingana na species za kuku. Hadi miezi mitatu na nusu. Ikifika miezi mitano wote wanafanana. Yaani wote wana umbo sawa, unafikiri kuku wa aina moja, kumbe wanatofautiana. Sasa kuna kuku ambaye anajenga nyama taratibu kwa ajili ya kukupatia mayai ya miaka miwili na kuendelea. Na kuna kuku ambaye anakupatia nyama ya muda mrefu ya haraka kwa sababu target yake ni nyama. Kwa hiyo inategemea na wewe pia biashara yako unataka kuifocus kwenye kitu cha namna gani. Nafikiri umenielewa kwa sehemu hapo. Lakini jambo la msingi na kushauri tu, ushauri wa bure, ingia kwenye program. Mimi ningeona nipate mchoro wa hilo banda. Oho, nishatoa maelekezo. Pata maelekezo niliyokupatia. Tuma ujumbe wenye neno program au ushauri kwenda kwenye 0761 825 808. Ana maswali yenu mengi, mchoro wa banda, mchoro wa banda, mchoro wa banda. Hivi lishe ipi inafaa kuku awe mtamu kama wa kienyeji? Very simple. Hakikisha kuku wako anapata jua. Kuku akipata jua anakuwa mtamu. Nakumbuka nishawahi kusoma hiyo makala, nafikiri si kati ya mwaka 2017 18, wakasema kuna madini ambayo yanapatikana kwenye jua hayapatikani kwenye lishe yoyote, na ndio yale yanaamua kuku awe mtamu. Na hii ni kitu ambacho nawaibia kutoka Kenya. Wakenya wenzetu wameweza kuaminisha jamii kwamba kuku wa chotara ni kuku wa kienyeji. Kwa nini? Wanawafuga kwa kuwafungulia na kwa kuwaachia kwenye mashamba makubwa. Kwa wewe ambaye labda eneo lako ni dogo, kwenye bati lako inabidi uweke bati la mwanga ili kwa ajili ya kuingiza ule mwanga. Nafikiri umepata hiyo insight, itakusaidia. Haya, mwingine anasema Father, nisaidie hapo vifaranga 100 mpaka waanze kutaga, budget ya shilingi ngapi? Inategemea ni broilers, ni layers, inategemea ni nini? Chotara hivyo. Kwa inategemea. Naomba niishie kwa hapo, niende mwisho kabisa kama kuna maswali mengine wakati nafundisha. Ongelea umuhimu wa kureduce expenses na kuandaa chakula chako. Nafikiri nisha share hapo kuhusu mambo ya kupunguza gharama za chakula. Je, nikitaka kupata chotara wa mayai napataje? Ya, unapata tu, kuna makampuni mengi yanayouza. Sisi hatuuzi kuku, lakini sisi tuna program maalum za kumsaidia mtu aweze kufanikisha kwenye mradi wa kuku. Sasa tukishakuwa tumekubaliana kwamba tunaingia kwenye mradi gani, sasa tunaweza tukaangalia sources za watu ambao wanauza ambao tunawaamini. Lakini sisi hatuuzi kuku, sisi hatuuzi kuku wala hatuuzi bidhaa yoyote. Wala hatuwajengei watu mabanda. Yaani sisi hatuuzi chochote kuhusiana na mambo ya mradi. Usije kusema nataka drink, nataka sijui vikopokopo. Sisi hatuuzagi hayo mambo. Vinapatikana huko mtaani vingi tu, sisi hatufanyi. Sio kitu ambacho sisi tumeitiwa kufanya. Hongera sana kaka kwa elimu hii. Wengi tunafuga sana kimazoea, ndio maana hatupati matokeo mazuri, ila tujitahidi sana kujifunza kwa elimu haina mwisho. Haya, kazi kwenu. Wanasema mwanafunzi akiwa tayari mwalimu yuko tayari, lakini mwalimu yuko tayari tayari, si mwanafunzi yuko tayari. Wewe mzee, sasa si mzee nimefanya nini? Labda kuna kitu ulikuwa umeaanisha hapo juu. Nina banda la kichanja, kinyesi hudondoka chini na kwa muda mfupi hutengeneza funza. Je, naweza kuruhusu kuku wa kienyeji waingie na kula funza hao au wataleta magonjwa kwa layers walioko juu? No, fagia kile kinyesi au mwenyewe unavyoita kinyesi, alafu tafuta mahali unaweza ukavundika kidogo, ukaweka kwenye mfuko, alafu baada ya wiki ndio unaweza ukamwaga, ili wale kile kinyesi kama kuna magonjwa yataivishwa na joto, alafu yatazalisha wadudu wale ambao sasa wanakuwa wamepigwa na joto kidogo. Baada hapo ukimwaga, ukiita kuku wako kienyeji, hakuna shida yoyote. Lakini ukifanya hivyo mapema itakusumbua. Kuku dei ni muhimu mno. Nafikiri sioni maswali mengine, lakini mwalimu, mimi nimeanza wana kienyeji, je, nitafanikiwa mapema au maana ulisema wanajitafuta aanze na chotara? Ya, fuata maelekezo niliyokupatia. Au kuku wa kienyeji. Okay. Kama unataka kufuga kuku wa kienyeji, kitu cha msingi cha kuzingatia ni eneo. Kwa sababu wale kuku hawatakiwi kulishwa, inatakiwa wao wajitafutie chakula. Sasa kitaalamu wanasema kwamba sasa hii data inahitaji niiseme afu nianze kuielezea tena, naona na muda umeisha, lakini hiyo ni point yangu ya msingi. Labda vipindi vijavyo huko tutakuja kudiscuss. Ila kama uko interested, Fuata maelekezo ambayo tumetoa. Okay, mimi naona maswali yameisha yale ambayo nimeona ningeweza kuyajibu. Jamani, mimi nafurahia sana mmeweza kuattend. Somo letu limeenda almost lisaa lizima. Hii inaonyesha kwamba mna kiu na kupenda vitu viweze kutokea. Huyu tena ameuliza, mwalimu, mimi nimeanza na kienyeji na je, nitafanikiwa mapema au maana ulisema au umerudia hilo swali? Nafikiri nimekujibu. Anasema shukrani sana mwalimu. Safi sana. Okay, jambo la msingi ni moja tu, kama uko serious lazima uoneshe userious. Hakuna mafanikio atakuja bure bure. Kama uko serious na unataka tukushike mkono hatua kwa hatua, andika neno program kwenye nambari ya 0761 825 808. 0761 825 808. Naomba nirudie 0761 825 808. Kama unafikiri umeingia kwenye mradi na uko juu ya mawe, andika neno ushauri. Andika neno ushauri. Nitatoa muda kwa ajili ya kukusikiliza na kukupatia mawazo ya kitu gani unaweza kufanya. Umekuwa ukifikiri kuingia kwenye mradi hujui unaanzaje. Andika neno ushauri, tuma ujumbe kwenye neno nambari ya WhatsApp 0761 828 825 808. 0761, ngoja niandike hapa wale ambao mnaweza mkaiona kwenye screen. 0761 808 800 825, sorry, 825 808. Haya, tuma ujumbe kwenye hiyo namba hapo. Kituma ujumbe kwenye hiyo namba basi tutaweza nimepin hiyo comment ya hiyo namba hapo. 0761 825 808. Tunza hiyo namba, itakusaidia. Naamini kabisa siku moja utaweza kufanikiwa. Jambo la msingi ni moja tu. Leo tulikuwa tunafanya episode namba 20. Kuna episode nyingi sana zimepita huko nyuma. Kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia, hakikisha unaenda YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ. Profitable Farm TZ. Haya masomo tumekuwa tukiyafundisha mara nyingi, kwa maana ya kwamba siku ya Jumatano saa 2 na siku ya Jumamosi saa 2. Hiyo ndio ratiba ambayo tumeipanga kabisa, lazima masomo yafundishwe. Otherwise kuna changamoto yote imejitokeza, imekuwa nje ya uwezo wetu. Lakini pia kuna vipindi vinatokea hapo katikati ambavyo nakuwa nimejisikia leo kusema ratiba zimekaa vizuri, naweza pia nikaongea na nyinyi, huwa nafanya. Sasa ili uwe na uhakika kwamba unaweza ukajua nini kinaendelea, ni vizuri ukawa kwenye community zetu. Huwa tunatuma ujumbe kwa watu wale ambao tunakuwa tuko nao karibu, kwa maana ya kwamba na wao tuweze kuwa update, waweze kuona kama kuna kitu wanaweza kujifunza. Sasa unafanyaje? Andika neno ushauri kwenye hiyo nambari ya 0761, nimeipini hapo, 825 808. Kisha baada ya hapo tukuingiza kwenye hiyo community, tutakuuliza maswali machache tuone kama tunaendana. Utaingiza kwenye hiyo community na unakuwa unaendelea kupata update za haya masomo. Lakini issue ya msingi, masomo yote yako YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ. Subscribe hiyo channel, endelea kufurahia kujifunza. Na kama ndio mara yako ya kwanza ukisubscribe ukiwa mwanafamilia yetu wa YouTube, tuna zawadi ya PDF ya sifa 9 za banda bora. PDF ya sifa 9 za banda bora. Nenda kwenye hiyo YouTube, subscribe, tutumie ujumbe kwenye hiyo namba ambayo nimekutajia 0761 825 808, kisha baada hapo tutakutumia hiyo PDF. Mimi nafikiri sina la ziada zaidi ya kusema hongera sana kwa kushow up. Pigania ndoto zako, inawezekana kabisa kama utaamua. Jambo la msingi ni wewe kuwa tayari kwenye mapambano ambayo umeamua kuyaingia. Wewe kuwa tayari. Huko hawana shida, mafanikio yako yamefichwa mahali, ni wewe tu kwenda kuyachukua na kuendelea kuyaishi. Kuwa na magari, kuwa na manyumba ni vitu vidogo sana. Ni vitu ambavyo vinatokea vyenyewe kama wewe ukikaa kwenye nafasi yako. Watoto wako kwenda shule, sijui kulipa kodi ya nyumba, kujenga nyumba, sio vitu vya sio vitu vya msingi sana vya kuona kwamba ni vitu ambavyo ni viko serious sana. Vile vitu viko tayari kwa ajili yako, lakini je, uko tayari kwa ajili ya vile vitu? Jitoe na uweze kufanikisha. Okay, huyu anauliza kwamba hamna WhatsApp channel. Of course tunayo, lakini hatujaweka vitu vingi sana, ndio maana hatuipromote. Lakini focus na YouTube, Profitable Farm TZ, Instagram nafikiri tayari umesha follow, lakini unaweza kumwalika pia rafiki yako mwingine naye akawa sehemu ya familia yetu. Kumbuka tunakwenda kuwa na familia moja ambayo kila mwezi tunakwenda kusherehekea 9 Kuku Day. 9 Kuku Day. Mwakani nafikiri tunailaunch. Ingekuwa mwezi huu bado mwaka hujaisha tungesherehekea. Ilikuwa nzuri rafiki yangu, siku ya uhuru alafu tunasherehekea kuku. Anyway, kila jambo lina wakati wake. Jamani, napenda niendelee kuwa na nyinyi lakini muda ni ukuta na tunajua tena lazima tuende kwenye ratiba zingine. Jamani, nawapenda wote. Wote lazima mfanikiwe jamani, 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 jamani. Lazima mfanikiwe. Nawaombea sana kwa Mungu, yani lazima mfanikiwe. Na mwaka unaoenda kwanza, nyinyi mnaenda kuwa wonderful. Jamani, au niwaombea papa. Jamani, huwa nawaombea kila siku Na nyinyi mtakuwa majitu makubwa mtakaopelekea hii nchi ya Tanzania iende kuwa pa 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 pa. Swala la msingi ni moja tu, mimi na wewe tuko tayari kuisaidia Tanzania, kwa sababu sio Tanzania tusaidie sisi, sisi ndio Tanzania, tuisaidie Tanzania imove, iende pa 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 pa. All the best, enjoy, kuwa na wakati mzuri, tukutane wakati mwingine.